DW. Habari za Afrika.
Nairobi. Karibu watu 16 wamekufa maji na 28 hawajulikani waliko kufuatia ajali ya boti ya wahamiaji katika pwani ya Djibouti. Ajali hiyo imetokea karibu wiki mbili baada ya boti nyingine iliyowabeba wahamiaji, wengi wao wa Ethiopia, kuzama katika pwani ya Djibouti na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema boti iliyokuwa na wahamiaji 77 wakiwemo watoto ilizama katika pwani ya taifa hilo la eneo la pembe ya Afrika. Msemaji wa shirika hilo Yvonne Ndege amesema tawi la shirika hilo nchini humo linashirikiana na maafisa katika juhudi za uokozi. Balozi wa Ethiopia nchini Djibouti Berhanu Segaye alisema kuwa boti hiyo ilikuwa na wahamiaji wa Ethiopia kutoka Yemen na kwamba ajali hiyo ilitokea jana usiku karibu na Godoria kaskazini mwa Djibouti. Abuja. Viongozi wa Kiafrika wamehimiza ushirikiano zaidi wa kikanda katika mapambano dhidi ya ugaidi wakati wa mkutano wa kilele uliofanyika mjini Abuja, Nigeria, kushughulikia changamoto za kiusalama na uwezekano wa kuunda jeshi la kikanda. Wanamgambo wa Kiislamu wamejiimarisha katika eneo la Sahel kuanzia nchini Mali na kujitanua zaidi, wakitishia mataifa ya pwani ya Afrika Magharibi, huku makundi zaidi yakipigana pembe ya Afrika, ziwa Chad na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed aliuambia mkutano huo wa kilele kwamba kitovu cha ugaidi kimehama kutoka Mashariki ya Kati na kaskazini mwa Afrika hadi kusini Afrika mwa jangwa la Sahara. Rais wa Nigeria Bola Tinubu aliungana na viongozi wenzake wa Ghana na Togo kuhimiza ushirikiano zaidi wa kikanda, ujasusi na kuunda kikosi cha kijeshi kitakachokuwa tayari. Washington. Marekani imeanza mazungumzo na Niger kuhusu kuwaondoa zaidi ya wanajeshi 1,000 wa Marekani katika nchi hiyo inayotawaliwa na jeshi ambayo imekuwa ngome muhimu kwa operesheni za kikanda za kukabiliana na ugaidi. Utawala wa kijeshi wa Niger ulisema mwezi Machi kwamba unahitimisha makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na Marekani ambayo ilikubali kuondoa wanajeshi wake wiki iliyopita na kusema kuwa itatuma ujumbe wake mjini Niamey ndani ya siku chache zijazo. Msemaji wa wizara ya ulinzi ya Marekani, Pentagon, Pat Ryder, aliwaeleza waandishi wa habari kwamba majadiliano baina ya nchi hizo mbili yameanza na wizara inatuma ujumbe mdogo kushiriki mazungumzo hayo. Munich. Mamia ya maafisa wa polisi wa Ujerumani wamefanya msako katika majimbo manne mapema leo ukilenga makundi ya kihalifu ya Nigeria. Kwa mujibu wa polisi na waendesha mashtaka mjini Munich, watu kadhaa wamekamatwa wakati wa msako huo. Watu waliokamatwa wanashukiwa kuwa wanachama wa shirika la kihalifu nchini Ujerumani na nje ya nchi. Maafisa pia wanashikilia vifaa kadhaa vya kuhifadhi data wakati wa operesheni hiyo katika majimbo ya Bavaria, Baden-Württemberg na Hamburg. Zaidi ya maafisa 330 wameshiriki operesheni ya msako huo iliyofanyika leo Jumanne. Duru zinasema uchunguzi unahusiana na tuhuma za ulaghai mtandaoni na utakatishaji fedha. Polisi na waendesha mashtaka wa umma wanatarajia kutoa maelezo zaidi kuhusu kesi hiyo kesho Jumatano. Na hatimaye ni Strasbourg. Mahakama ya Haki barani Ulaya ECHR imethibitisha leo kuwa itatathmini rufaa iliyowasilishwa na bingwa mara mbili wa Olympic Caster Semenya inayopinga kanuni zinazowataka wanariadha wa kike walio na viwango vya juu vya homoni za kiume kumeza dawa Mei 15. Mwanariadha huyo wa Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 33 alishinda kesi iliyodumu kwa muda mrefu mnamo Julai mwaka jana dhidi ya Uswisi katika Mahakama ya Haki ya Ulaya. Mahakama hiyo ilitoa uamuzi kuwa yeye ni mwathirika wa ubaguzi kutoka kwa mahakama ya usuluhishi wa migogoro michezoni yenye makao makuu yake mjini Lausanne, Uswisi. Lakini maafisa wa Uswisi wakiungwa mkono na chama cha riadha ulimwenguni wamelipeleka suala hilo katika jopo kuu la mahakama ya ECHR ambayo maamuzi yake lazima yatekelezeke, huku vikao vya kusikilizwa kwa kesi hiyo vikipangwa kuanza Mei 15. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW.